Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limesema limejipanga kuhakikisha miundombinu ya kupokea na kusambaza umeme nchi nzima iliyoathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha inapitiwa na kufanyiwa kazi ikiwemo marekebisho kwa wakati ili kuepusha wananchi kukosa umeme. Hayo yamebainishwa hii leo Chalinze mkoani Pwani na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO Mhandisi Gisimeni Mwanga baada ya kumkabidhi mkandarasi wa ujenzi wa laini kutoka Chalinze hadi Dodoma.
Leo tuko hapa katika eneo la Chalinze ambapo tuna substation kubwa kabisa ya kupokea na kupooza umeme na kusambaza pia kwenda kwenye maeneo mengine ya nchi yetu. Na tupo hapa kwa sababu tunaanza utekelezaji sasa rasmi wa mradi, ujenzi wa mradi wa laini kubwa ya umeme ya msongo wa kilovolti 400 ambayo itabeba umeme kutoka hapa Chalinze kwenda Dodoma. Lakini kama mnavyofahamu, kabla hatujaanza ujenzi wa laini hiyo ninayoisema, tayari tumekamilisha laini nyingine ya kilomita 160 ya msongo wa kilovolti 400 nayo, na hii inatoka kwenye bwawa letu la Julius Nyerere. Sababu kama tunaongelea kusafirisha umeme, maana yake huwezi kusafirisha ambacho hujazalisha. Sasa uzalishaji uko kule Julius Nyerere, lakini miundombinu ya kutoa ule umeme Julius Nyerere mpaka hapa tayari ipo, na hivi tunavyoongea hapa umeme wa Julius Nyerere umeshafika hapa Chalinze. Kama mnavyosikia kwamba mashine namba 9 kutoka kwenye ile bwawa sasa inafua umeme, maanake ule umeme unaletwa hapa na ukishafika hapa unasambazwa kwenye gridi yetu ya taifa kwa ajili ya matumizi yetu. Na ushuhuda wa hilo ni kuona kwamba mgao sasa haupo. Sasa ule umeme unaotoka kule Julius Nyerere unafika hapa, unaenda maeneo mengine ya nchi yetu kwa kutumia laini ambazo ni ndogo. Na kwa maana hiyo serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka fedha tena kusema kwamba sasa na tujenge laini kubwa kabisa ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba umeme wote unaotoka Julius Nyerere ikausafirisha mpaka Dodoma. Kule Dodoma utakutana na umeme wa gridi nyingine ya kwetu ambayo yuko pale Zuzu substation. Na umeme huu ukishafika Zuzu substation, maana yake unaweza sasa ukaonekana maeneo yote ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa maana hiyo sasa ukaweza kutumika na Watanzania. Sasa ujenzi wa laini hii ni wa muhimu sana, maana ndio laini kubwa. Sasa hivi kule Julius Nyerere tunapata megawati 235 kuja hapa Chalinze. Lakini mitambo yote 9 kule Julius Nyerere ikianza kufanya kazi, maana yake umeme utakaokuwa unatoka kule utakuwa ni megawati 2115. Kwa ukubwa wake, hizi line sasa ambazo zinabeba umeme sasa haziwezi kubeba ule umeme wote. Hizi line zilizopo kwa sasa zinaweza zikabeba mpaka megawati 850. Kule tuna 2115. Kwa hiyo unaona kwamba kuna ziada kubwa inabaki. Sasa kitakachotusaidia sasa kubeba ile ziada inayobaki ni hii line tunayosimama hapa leo kusema kwamba ujenzi wake unaanza.
Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.